Mnachemsha mawe, uzito wa mkulima, mkulima anajua kabisa hizi kilo zangu hizi zinaweza kufika kilo 50. Nyinyi mnaenda mnapima mnakuta kilo 20. Kwa sababu tu mnachemsha yale mawe. Hakikisha korosho zako unazopeleka pale, hakikisha jiwe lile limegongwa na vyama vya ushirika. Atakaye thubutu kufanya hivyo, ndugu zangu, sisi hatutakuwa na msalie mtume. Tutakukamata na tutakupoteza kule. Uko ujanja huo, mnakwenda na yale mawe mnachemsha, yanapungua uzito. Jiwe ukilichemsha kwa maji muda mrefu na lenyewe linapoteza nguvu. Kwa hivyo huo mchezo ambao wanaufanya, kwa sababu ziko taarifa, mnapima huku kilo ngapi, zikienda kule kwenye ghala kule kwa warehouse operator au mtunza ghala, tani zinaonekana zinazidi kupungua au ziko nyingi au ziko tofauti. Kwa huu mchezo ukome kwa vyama vya ushirika. Ni imani yangu wao ni waadilifu, ndio maana wamechaguliwa na wanafanya kazi zao. Yule msafirishaji kama ataondoka na korosho bila mtu wa chama cha ushirika, tukiona tumepima huku uzito umepungua, huku umeongezeka, huku umepungua, yeye mwenyewe msafirishaji naye tutamchukulia hatua za kisheria. Nazungumza haya kwa sababu nayafahamu. Na Makambale oye. Wewe wa chama cha msingi, fikisha mzigo mpaka kwenye ghala. Pale unafika hapo unasema jamaa, mzigo nimeutua huu hapa. Mimi namshukuru Mungu na risiti zangu hizi naondoka nazo na zingine zinaenda TAMCU. Pale TAMCU ndo wanakuwa wamebeba msalaba akina Mbarabara na kina Kalembo na wenzake. Sasa unakuwa mzigo ni wa kwao. Lakini kama mnabeba mzigo ule pale mnafika mnauachia wao wanaosafirisha. Wakiiba korosho za watu humo njiani, huyo dereva na nyinyi wa chama cha ushirika napo tutashughulika na nyinyi. Mimi nawapenda sana, lakini mkianza kufanya vitu vya ajabu ajabu kweli hatutakubaliana. Mmeona bei zinavyochangamka hivi. Wewe huku unaambiwa kwamba mtu anafika na kangomba yake ananunua kwa shilingi 1000. Yeye anaenda kupata shilingi 2950. Ni sawa? Ni sawa vakina?
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.